Mbona kama mchiriku huo? Mbona kama mchiriku mzee wangu? Mchiriku na Cruise wapi na wapi? Ah, sema mbaya. Hujuma hizo umetisha sana mzee wangu.
Kaamua tu tunyooshe.
Umeamua tu utunyooshe nini, sio mbaya. Poa. Mwanetu mwanangu, mimi sijategemea kutoka Moshi alafu kapiga mchiriku we.
Kweli. Hiyo na reggae at least tungemuelewa.
Mwanangu. Da. Simu moja ya mwisho hii hapa.
Yes, one for the road.
Yep. Ah, mbona sasa ametoka tena hewani?
Piga tena mwanetu waya ya mwisho.
Hii hapa haya.
Inakuwaje?
Ah. Oya we, that's all kwenye Cruise Karaoke. Hope kuna namna fulani hivi umeenjoy na kuna namna umetusoma vizuri. Kama ulipata bahati ya kupiga simu na tukapokea, ukaimba ukasikika, umetisha. Lakini kama hujapata nafasi, kesho pia ni siku, same time same place, hapa hapa kupitia EastAfricaRadio. The Cruise inakuaga kwa hewa Jumatatu mpaka Alhamis. OG Modo Connie Bell, we are here kwa ajili ya kumake sure kwamba kila kitu kinaenda vizuri kuhusiana na game ya Kinyamwezi, ama ni gani?
Ni mule mule. By the way, mi naomba Sama nigusie tatu tu kutoka Marekani hivi, au iki kama mawingu sawa, ili tukirudi na catch flight, mioga catch feeling. Unajua zile Mnyamwezi Modo.
Si ndio?
Mioga na catch flight, I don't catch feeling my man.
Yeah, my man, yeah man.
Sama nagonga tatu nne hivi, afu tukirudi tunaenda Lembe.
Ah, tunaenda Lembe hii hapa.
The Cruise Karaoke. Tunaenda Lembe.
5.2.
A big shout out for my man DJ Sama. What a beautiful session.
Yeah, DJ Summer.
Session ya kwanza kaua. Session ya pili kaua. And it's da mzee, yani kweli hii ndo maana yani kweli profession.
Always killing massive.
Unajua mziki upigwi pigi tu hivi hivi yani mwanangu.
Agusugusi tu mzee wangu.
Yani kila mtu na taaluma yake, uweledi ndio inaitwa professionalism.
Nasikia vitu hivyo?
Yo, check it out.
Twende hapo.
Check it out. It's my time now. It's my time. Mara kwanza mimi namuona, nikasema nampenda sana na kwamba sitomwacha, na ye akasema nanipenda sana. Tukaanza kudate mdogo mdogo, tukaanza kumatch mdogo mdogo, mara ghafla bin vuka ni acha, yani kama vile mimi mlevi wa kitugongo.
Hey.
Kwani vipi hani, kwani vipi baby, unaruka ruka nini?
Hey.
Yani nakufeel na kuhitaji ile kichiz, nikupeleke nyumbani kwetu Nzega ukale wali na matoborwa. Tukitoka hapo twenzetu Singida tukale ugali na kambale, alafu baadaye twenzetu Mbeya tuchill tule chikepe na wali wa mchele.
Hey, Kambale.
Yani kwani nini baby, mbona unaruka ruka, si utulie turuke debe.
Hey.
Yani kila kitu fresh, so nice. Oh yes.
Yeah. Oya, anaitwa OG Zenga.
Don't be mad, man. It's classic.
Noma sana mzee wangu. Bonge la joint mzee wangu. Tunatoa kitu najua hapo eh.
Piwa ananihitaji kwenye verse, namwambia tulia mdogo wangu, nikija kwenye verse mimi ananitakataka.
Yeah. Na ni Pure Magic.
Mmoja tu studio na nini na nini, namwangaliaga. Naambia Singida boy nitakunyoosha.
By the way, shout out kwa Pure Magic, ni one of the listener mkubwa sana, mdau mkubwa sana wa The Cruise na
Tuko na hiki time cha saa 4 dakika 47. Rekebisha saa yako, kama isemi hivyo ni uongo. Au unabishana redio, sema unabishana redio tuanze kujua leo unabishana redio wewe.
huwezi bichana na redio.
Bishana sasa afu utakapokosea masaa. By the way, Marekani Modo, usilete utani kwenye mambo serious.
Okay.
Leta utani kwenye vitu ambavyo vinatakiwa vilete utani, lakini usilete utani kwenye mambo ambayo ni serious. Sasa Mnyamwezi ambaye anamiliki Twitter, huyu Mnyamwezi bwana Cybertruck Elon Musk kaleta utani kwenye kitu ambacho Wamarekani hawataki utani.
Okay.
Sasa yeye alitweet tu, hakuwa tena maana mbaya. Amesema it was a joke. Alitweet na kusema kwamba and no one is even trying to assassinate Biden slash Kamala. Yani kwamba hakuna hata mtu anataka kumuua Kamala wala hakuna mtu anataka kumuua Trump.
Hakuna hata anayejaribu kufanya hivyo.
Hakuna hata anayejaribu. Yeye katweet tu na simu yake, sijui ni aina gani, akaposti. Baada ya kuposti, sasa according to reports, the US Secret Service is aware of social media post by Elon Musk. Yani kwamba watu wa usalama wa Marekani wako makini sana kila anachoposti Elon Musk. Musk akiposti tunaenda kula, watu wanajua sawa Elon Musk haina noma. Imagine usalama wa taifa ya Marekani inafuatilia post anayopost Mnyamwezi Elon Musk kwenye Twitter. Sasa No one is even trying to assassinate President Biden or Vice President Harris. Musk later deleted the post, baadaye akaifuta posti hiyo ambayo aliandika tu kwamba hakuna mtu mwenye mpango wa kumuua Kamala wala Vice President no, Vice President Harris au anayegombania urais President Trump. Sasa wakamwambiaje? Si kama Secret Service kwamba sisi kwenye masuala yanayohusu violence hatunaga utani. Yaani vitu ambavyo viko serious kama hivi mauaji na nini na nini, yani usilete utani kwenye mambo kama hayo. Leta utani kwenye mafuta ya Diddy na nini, tunaweza tukakuelewa. Kwenye malubricants ya Diddy hapo you can joke.
My lubricants.
Lakini you can't joke kitu ambacho kilimkuta, kwa mfano president yule alivyopigwa risasi ile ya sikio akainama.
Ah.
Sema mjanja.
Ni ile risasi.
Ililia mwanangu akakainama.
Unajua ile ilitokea tu ili kala kipande.
Ikala kipande ya sikio kwa juu shang.
Sema ile Mungu tu na yani. Ile anageuka tu hivi anapisha.
Hazikufika.
Hazikufika. Hazikuwa planned.
By the way, big shout out kwa Trump. Trump bwana, da, ila Trump bwana, mimi ndo namtaka awe rais wa Marekani. Sidishi na yeye.
Kwa hiyo unataka madishi ndio yaongoze dunia.
Yani viwe vurugu tu.
Kwa sababu ukiongoza Marekani unaongoza dunia. Kwa unataka dunia iongozwe na madishi.
By the way, Modo, kwenye story ambayo imetrend leo kuhusiana na Diddy, watoto wa Diddy wameonekana kutoka mahakamani na nini. Na bail yake imeendelea kukataliwa, imeendelea kuwa na kigugumizi kwamba Diddy is seeking bail again and he promises to limit female contact.
Da.
Yani kwamba yale mamilioni $50 kuweka nyumba, milioni 48, yani yale shamra shamra yote akaongezea na hii hapa kwamba ameahidi atakaa mbali na wanawake, yani ku avoid contact, kukutana na wanawake in anyhow, ushanielewa.
Unaona.
Zaidi ya hapo atakaa na watoto wake tu wa kike na mama yake, yani family members wa kike ndio atakuwa na deal nao, lakini mwanamke yoyote yule akutana barabarani huko anamwambia Diddy anakuwa anakimbia sasa hivi kwa sababu msala ujela baba. Na by the way pia kuna dakika 4 zimepita, kuna mtu ameshare link, kuna mimi kuhusiana na issue ya Diddy, ni kwamba unaambiwa kuna masela wako jela wanataka akiingia tu amuue, ili wa trendi kumuua superstar.
Diddy. Ah. Ah.
Marekani kuna vitasa kule, machizi ni kibao. Msubiri. Yaani kwa sababu mtu yuko jela, au sio bwana? Yaani jela kwake sio issue kwa sababu ndo kama ghetto yake. Kwa hiyo anamsubiri akiingia amuue jamaa trend afu endelee kubaki jela.
Ah. Sema unajua nini? Marekani vitu ambavyo vinaonekana impossible huku Bongo, kule ni very possible.
Kule wamevurugwa, kule kila mtu ana akili, kila mtu kaenda mbele.
Oh, wanasema jela ya Bongo si jela ya Marekani mzee.
Kwa hiyo Mnyamwezi wanamsubiri tu. Oh, nimemuua Diddy. Watu oyo superstar huyo ana trendi. Kwa sababu watu wanajaribu kuconnect zile issues za Tupac, wana connect issues za Big Smalls, Notorious, kwa sababu Diddy seems like he was behind those issues.
Yeah.
Kwa hiyo Wanyamwezi.
That's how vile ambavyo inaonekana.
Kwa kuna wale maninja ambao wanamfeel kinoma noma Tupac wako jela. Afu kuna maninja wanamfeel kinoma who is this? Wanamfeel kinoma nani huyu, Biggie pamoja na Tupac wako jela. Sasa unaambiwa kama wanamsubiria hivi kinagaubaga ili waweze kumshuhudia aki go to heaven.
Ya, wapo pia machalia ambao walikuwa wanamcrush Saweetie pia.
Huko ni Unyamwezini.
Baada ya kuona zile anasema wewe huyu unampigaje crush yangu kiasi hichi na nini? Kwa na sisi ukija huku tunakuonyesha namna fulani.
Njoo jela ukutane na masela ambao wamedata wana akili hata moja, au manyampala.
Na manyampara.
Mimi nikae tu mtaani huku huku. Hizi tabu mistaki.
Sema unajua shule za boarding kama jela tu.
So hamna wewe.
Mimi nakupanga.
Mnafunga na shule mnarudi nyumbani.
Kwani jela mnaga likizo?
Modo, are you kidding? By the way, big shout out to my man Dr. Dre, one among the producers ambao nawapenda sana. Na inawezekana ulikuwa hujui albamu ambazo Dr. Dre alishawahi kuziproduce, my man Modo.
Yeah.
Na kuna album imeni surprise by the way, na kwa sababu Mnyamwezi anaachia album very soon na Snoop Dogg. Sasa moja kati ya album alizowahi kuzifanya na zikaenda, unajua always akiproduce kazi waga lazima iende viral, The Chronic.
Viral. Yeah.
Ambayo hii alitoa back in those days album yake mwenyewe. Alafu kuna album inaitwa D Style. Sitasema hiyo neno ya kwanza, nimesema tu D Style, ambapo hiyo ni album ya Snoop Dogg. Alafu kuna album ya The Slim Shady LP Eminem.
Afu Eminem pia anairudia kuna album asha kuitoa, anapiga deluxe yake na hiyo tusubiri album ya Eminem pia deluxe. Alafu kuna 2001 inaitwa 2001 hii ya Dr. Dre, kachora jani la mjani tu pale afu kaiacha hivyo hivyo.
Jani la mazao.
Jani la mazao. Alafu kuna Eminem pia The Marshall Mathers LP. Aliproduce. Alafu kuna The Eminem Show. Bonge moja la alba. Go and chill, kamsikilize Eminem yule analapu vile. Alafu kuna Get Rich or Die Trying. Many men, many, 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 many men wish death upon me, but I don't cry no more. Lord, that 50 nakwambia, yani watu wanaomsakama, yani Mungu sasa hivi niachie na dili nao mwenyewe. Yani sio tena Mungu, Mungu ananionea, nisamee, nisaidie nini? Wewe ukinizingua na malizana na wewe huku huku tu mtaani. 50 Cent lipo track kama hiyo kwenye Get Rich or Die Trying. Alafu kuna go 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 shorty, it's your birthday, we gon' party, like, it's your birthday, we gon' sip a card, like, it's your birthday, and it like it's your birthday, baby, come give me your hug. Uone uongo usizingatie. Yani nimechana mistari yangu. Alafu kuna The Documentary album ya kwake The Game. Hizo ni productions za Mnyamwezi Dr. Dre, DRE. Again and again, Good Kid, Mad City.
Umenishtua hapa nikajua The Kid You Know.
Yeah.
Sema The Kid You Know kumbe amegusa Dr. Dre.
Kudadadeki. Sasa hii ni Good Kid, Mad City ya kwake Kendrick Lamar, the number one hip hop superstar of all time. Hajawahi kutokea. Tupa kule, Biggie tupa kule. Kendrick Lamar, he is the only one.
I can't wait for the performance ya Kendrick kwenye Super Bowl.
Bosi, Marekani huwa zinafanyika usiku, lakini that day I'll be aware of the show. Nitakuwa pale serious namna hii kabisa kwenye TV au my platform hiyo.
Utakuwepo pale? Ah, okay. Ah, nimeshtuka nikajua utakuwepo pale. Nikajua uta attend.
Amna, mwaka huu siendi.
Ah, mwaka huu usiende. Hata mwenyewe pia mwaka huu sitaki kwenda.
I'm so tired na Super Bowl. Eti Super Bowls. Bowls ni bakuli.
Eh.
Yaani bakuli kubwa au
Hamna. Sasa usifananishe hivyo.
Super Bowl.
Super Bowl usitafsiri, inaitwa tafsiri sisisi.
Ni kama cup, UEFA Champion Cup, kwa hiyo kile kikombe kombe lile.
E, kikombe. Lakini sasa kwenye Super Bowl usifananishe, usitafsiri sisisi.
Yaani kule kwao hawatoi kikombe, wanatoa bakuli. Unajua creativity, unajua mdogo wangu.
Hayo usinivuruge mimi sasa hivi, unajua staki.
Yaani kuna Super Bowl, a bowl.
Super Bowl si ile michuano ya NFL. Unajua?
Finali inaitwa Super Bowl.
Eh. Na kwenye half time pale ndo wana
Kwamba kwenye Super Bowl unapokea bakuli, haupokei kikombe kama ilivyo kwenye UEFA Champions Cup au CAF Champion League.
achana, mimi nitakushushia fedha. Kwa sababu kule wanapewa nini? Kikombe.
Huku unapewa, ndio maana inaitwa cup.
Eh. Kwa kule unapewa bakuli.
Ndio inaitwa Super Bowl. Bowl kwa Kiswahili ni bakuli au mnabishi?
Ni sawa ya hiyo ndo tafsiri yake.
Kwa hiyo Super Bowl, bakuli, super.
Oi!
Kwenye Super Bowl. Ndio maana unajua kumbe bakuli inawezekana inakuwa kazi nyingi nyingi, ndio maana wanavurugana. Lil Wayne perform, ampeleke hata Harmonize tu.
Ah, akaperform nini? Akaperform kwenye Super Bowl?
Sorry, kumradhi.
Hamna.
Alafu kuna hii hapa nyingine ya Mnyamwezi. By the way, today it's all about Diddy, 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 Diddy. Yo, yes, I got this kutoka kwa EVE. EVE anakuambia, ishe kuambia na Jay-Z kwamba muziki wa hip hop sio kwa ajili ya wanawake, kwamba utahangaika sana EVE kuimba rap, lakini muziki huu sio mzuri sana kwa mafanikio ya mwanamke. And of course nimefikiria kwamba hip hop ni muziki ambao umekuja kwa ajili ya harakati, kwa ajili ya kushape the society, yani unahusu mambo magumu magumu. Hip hop unahusu content. It's not all about beat, it's not all about sijui kuvaa, kufanya nini, ni content. Alafu
So it's all about harakati na nini?
si ndo hizo harakati, kwa lazima content ije imeshiba
Na ndo tafsiri halisi ya mziki wa hip hop. Kwa anachokifanya Young Lunya kujisifia sana, ile sio hip hop.
ya hip hop. Ni hip hop kwa sababu si majigambo.
Au ni harakati ya kujisifia, harakati gani?
Kwamba mimi mweusi ni binadamu mzuri, binadamu bora.
Kwa kipindi hicho hip hop ilikuwa inatumika katika harakati za ukombozi.
Yes, na kujisifia pia, kwamba kusifia race yako, ngozi yako, wewe kama ni unajisifia kwamba mimi am the best, ni
Sasa kwa kibongobongo anajisifia around the black people. Yani unajua hiyo inabidi ujisifie around white people, like oh, nyinyi si weupe, mimi ni black and I'm shining. Sasa unajisifia around black people, yani it's like unamwaga ya maji mzee kwenye bahari yani.
Bahari inakuwa tai huu.
Yeah, sema sio mbaya, ni aina ya hip hop ambayo mwenetu ameamua kuichagua. And it's all good.
Rappers with the most platinum songs. Wasanii wenye most platinum songs.
Ngoma ambazo zimevunja record ya mauzo ya platinum.
Mwanangu, mwanangu. Drake ana ngoma 80. Kanye West ana ngoma 60. Future ana ngoma 49 platinum. Travis Scott ana ngoma 49. Ndio maana anajaza mashow yake kule. Juice WRLD hivyo hivyo 43.
Delay.
Eminem 41. Lil Wayne 37. Lil Baby 35. Kendrick mbona simuoni? Mpaka mwisho simuoni Kendrick. Tunagoma. Hatuendi Super Bowl.
Unajua ngoma kufikia mauzo ya platinum au double platinum au multi platinum au gold au nini, ngoma inaweza isiwe kali, lakini the way unaipromote, the more unaipromote, the more una oh, kwani tunashuhudia ngoma ngapi hapa?
Kweli. Koma Sava ingefika za platinum huko na mimi naondoka.
Sasa promotion yake si imeishia, yani ule ndio uwezo wa promotion umeishia pale.
Kwa kama weke milioni ngapi hivi ifike pale?
Sijajua aweke kiasi.
Si ndo kama hizi stories za Taylor kwamba Taylor naye amepandikizwa tu, hamna msanii mkali wala nini.
Yote yanawezekana, kwa sababu hata ukitrace back, hata mtu ambaye anamsimamia Taylor sasa hivi yupo pia kwenye system ya kumpenyeza huko. Kwa hiyo ngoma kwenda,
Anashinda Afropop mbele ya Davido, naumwa nini?
mambo ya kwenda kwenye platinum kama hivyo, it's all about promotion. Unaweza ukashangaa kuna ngoma kali lakini haina mauzo makubwa.
Sasa ina maana Drake kama anafanya promotion ya ngoma 80, maana yake sasa filisika.
So zote nyingine zinajiuza zenyewe. Nyingine zinajiuza zenyewe, lakini kuna zile ambazo they need promotion, they need beefing kama hivi na nini, uzidi kuongelea watu wa stream na nini. Kwa mfano, they are not like us. They are not like us.
Yeah.
Hiyo mchango mkubwa pia umetokana na the beefing pia.
Kweli mwanangu, nimecheck ni Jay-Z hapo naambiwa Super Bowl halftime producer says Jay-Z had the final decision on headliner. Yaani mtazunguka ila Jay-Z nikisema oya modo imeisha hiyo.
Hey. Na ndo alichokifanya kwa Omboi.
Lil Weezy F baby.
Kwa Omboi, kwa nini?
Sasa tunaruka kwanza.
Yo. Okay.
Na mwenetu Sama nadhani time ya saa 5 hii.
Of course, yeah.
Hem, tuambie sasa.
Sawa, that's all kwenye Cruise International, na I hope umemsikia OG vizuri. Kuna namna fulani hivi umemuelewa. Ya zama IG anatumia OG ni 13, mfollow, alafu story nyingine zinafuata mara baada ya hapo. Lakini vile vile usisahau kuchungulia kwenye page yangu ya Instagram, natumia modo_255. Make sure unanifollow mshikaji wangu, ni follow pale na mimi nitakufollow back. Story nyingine zitafuata mara baada ya hapo. Lakini vile vile usisahau kuchungulia kwenye page ya mwanangu mwenyewe Connie Bale Medusa, mfollow pale, alafu zungumza naye vingi sana kuhusiana na The Cruise na story zote za Unyamwezini. DJ Sama the Party Master anafuata kwenye Turn Up hivi sasa, lakini sisi bado tuko mpaka saa 6 kamili za usiku, na this is how we do like every day kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis saa 3 kamili za usiku mpaka saa 6 kamili za usiku. Tuko hapa kupitia EastAfricaRadio. Mara baada ya kulipa bill, tunaenda.